Bwana, nashukuru Mungu, nashukuru Muumba, kila kitu tumeamka na afya tele. Tuko leo sehemu yetu ya kujidai station hapa, tunabadilishana mawazo.
Bwana Suma, Young Africans wamesafiri sasa kutoka Tanzania kuelekea moja kwa moja nchini Ethiopia kwenda kuwakabili CBE. Unaona Young Africans ikifuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Bwana, naiona Yanga ikifuzu katika hatua za makundi kutokana na rekodi yake jinsi tunavyoenda nayo ya hii miaka mitatu. Kwa hiyo bado nina matumaini makubwa Yanga kuiona kwenye makundi.
Bado una
Na matumaini makubwa kuiona Yanga kwenye makundi.
Pengine hatuombei, kwa mfano ikatokea Young Africans akashindwa kufuzu katika hatua ya makundi barani Afrika, mtajisikiaje wananchi? Hatuombei, ila kwa mfano
Na mimi nasema vile vile kwa mfano sisi ni watu wa mpira. Sisi ni watu wa mpira, tumezaliwa kwenye familia ya mpira. Kwa hiyo tutalichukulia jambo hili ni kama la kimpira, kama mechi nyingine. Kwa hiyo tutasononeka moyo, tutaumia moyo, lakini tutanyanyuka tena, tutajipamba tena kwa ajili ya mashindano mengine yajayo.
Alafu mkamkuta mtani wenu anafika mpaka nusu fainali.
Mtani wetu kufika nusu fainali ni jambo la Mwenyezi Mungu, akipenda atafika nusu fainali, lakini tukiweka uwezo mbele bado sioni nusu fainali ya mtani. Sioni nusu fainali ya mtani.
Kwa nini hapo?
Kwa uwezo, nazungumzia uwezo. Ukizungumzia jambo la Mwenyezi Mungu, inawezekana.
Mjomba, umeona Debora Fernandez anafanya maajabu yake.
Debora Fernandez anafanya maajabu yake, amefanya kwenye ligi ya NBC Premier League, bado maajabu yake hajayafanya kwenye shirikisho. Hatujamuona bado kwenye shirikisho, atafanya maajabu gani?
Bwana, kumekuwa na bato kubwa kuhusiana na ishu ya Kagoma. Wana Yanga mnazungumziaje hii ishu? Wana Simba wenyewe wanachokizungumza wenyewe wanakuambia ni propaganda tu ambazo Yanga amezianzisha kwa ajili ya kuzitoa mchezoni.
Unajua katika issue hii ya wachezaji kuna sheria za kimchezo, kuna sheria za mwanasoka kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Kwa hiyo tutaangalia bwana Kagoma amekosea wapi. Watu wa sheria hizo wanaotafsiri sheria basi wataliweka wazi ili tutajua bwana Kagoma amekalia upande gani, amekalia kushoto au amekalia kulia. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuangalie tuone issue hii itaishije, lakini maneno yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo sisi wengine wasikilizaji tutaangalia sheria inasemaje.
Nyinyi mnataka kuendelea kuliona Young Africans na uongozi kwa ujumla ikilivalia njuga hii swala
Unajua kwenye masuala ya usajili kinachotakiwa zifuatwe ni kanuni au sheria za mchezo au sheria za soka. Lakini kusema kwenda na swala la kukomoana au kuvalia njuga, naona tutakuwa hatutofikia hatua nzuri. Zitumike sheria tu.
na swala si busara.
Zitumike sheria, sheria ndo zitaamua. Busara ni makubaliano baina ya watu wanaokinzana juu ya huyo mchezaji, ndio inaweza ikatumika busara. Lakini mara nyingi sheria itaangaliwa nani namuhusu, nani namhukumu.
Bwana mzee wangu, tuzungumzie na hili pia kuhusiana na Jean Othos Baleke. Uongozi wa Young Africans wenyewe umesema kwamba muda wowote unaweza ukatoa taarifa nzuri kuhusiana na mchezaji wao Jean Othos Baleke, lakini ziko taarifa zinazoeleza kwamba tayari wamekwisha kumalizana na klabu hiyo na muda wote kuanzia sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na wao klabu ya soka Young Africans watatoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyu. Unamuona akienda kuwalipa kama matarajio ya wana Yanga wengi waliokuwa wakiyatarajia kwa mchezaji huyu Jean Othos Baleke.
Jean Othos Baleke ni bonge moja la mchezaji, ni bonge moja la striker. Jean Othos Baleke yeye ndio ametunyanyua kwenye viti au amewanyanyua mashabiki kwenye viti kule nchini South Africa. Nafikiri goli lake moja bora umeliona, goli moja zuri sana. Kwa hiyo tungependa kuona huduma ile inaendelea. Tungependa kuona mazuri yale anazidi kuyafanya pale Young African. Kwa hiyo Jean Othos Baleke ni bonge moja la striker na namkubali sana, ameshafanya mambo hapa nchini Tanzania kwenye ligi yetu. Naamini bado ana kiwango kile kile na ataendelea nacho kiwango kile kile.
Msimu huu klabu bingwa tutarajia Young Africans kufika mpaka wapi?
Bwana, msimu huu target yetu Young African ni kufika nusu finali.
Nusu?
Nusu finali.
Yaani katika zile timu nne bora na Young Africans iwepo.
Iwepo nusu finali. Hii ndio target yetu. Nusu finali.
Yaani Yanga ifike Yanga, Mamelodi, Ahly,
Watajipanga wenyewe, watajipanga wenyewe. Hizo timu zote unazozisema watajipanga wenyewe. Lakini sisi nafasi yetu ipo. Hizo timu zote unazozitaja watajipanga wenyewe, nani na nani aingie kwenye chungu hicho. Lakini Young African nafasi yetu ipo.
Mbona mnatamba sana?
Bwana, tunatamba kutokana na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, tunatamba na kutokana na aina ya uchezaji Yanga inavyocheza. Ndio maana tunatamba. Unajua ukishakuwa na silaha nzuri basi unatembea popote tu pale. Ukishakuwa na silaha nzuri unatembea popote tu pale. Tunashukuru Mungu, tunasubiri siku ya Jumamosi ndani ya dimba la Bebe Bikira tuweze kuona burudani inaendelea.
Vipi masuala ya ubingwa msimu huu kwenye ligi kuu tutarajie au ndo tayari Simba ameshaanza tunaona amalize?
Unajua katika ligi ni mbio ndefu. Na kutokana Yanga imejipanga kwa hilo swala la ubingwa tukilizungumzia, bado nawaona Yanga wana nguvu ya kutetea ubingwa wao. Bado naona Yanga wana uwezo wa kuchukua ubingwa mara ya 4 mfululizo.
Kwa nini unasema hivyo? Kwani Simba hawana uwezo?
Unaweza ukawa nao uwezo, lakini ikawa ile purukushani ambayo utakutana nayo siku hadi siku, ukajikuta unapoteza mechi, ukajikuta unapoteza mechi, na yule mtu aliyojipanga kwa hilo kama Young African anachukua ubingwa wake kama aliuweka.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans na uongozi?
Chochote cha kuambia mashabiki wa Young African na waambia watulie, Jumamosi wajipange vyema. Nafikiri mechi itakuwa ni saa kati ya saa 1 hivi, kitu kama hicho, saa 9 alasiri. Tuangalie pale macho yetu yawe pale kwenye dimba la Bebe Bikira, tuangalie burudani. Yanga tumezoea burudani na nafikiri burudani itaendelea na burudani itakuja kuishia Zanzibar katika visiwa vya marashi ya zaituni.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Asante bwana.